Hali gani mtazamaji wa Mauzo Classic TV, leo ni siku nyingine, siku nzuri, siku ambayo tumeweza kupata fursa ya kupiga story na kijana mwenzetu kama mnavyomuona. Ni ile ile, bado tupo kwenye ile ile sakata ya kuongelea movie zetu ambazo zimetrend hapa kambini. Tumeweza kuziongelea mpaka leo kwa sababu tumeona zimeanza kuvuka mipaka, zimetoka Tanzania sasa hivi zinaongeleka mpaka Kongo. Na kabla sijaongea mambo mengi, niweze kukutambulisha au nimsogeze kijana ambaye tuko naye hapa aweze kujitambulisha mwenyewe. Kabla ya yote, tutaanza kwa salamu. Habari yako?
Nzuri.
Hii ni Mahuzo Classic TV, tungehitaji mtazamaji aweze kukufahamu. Unaitwa nani?
Ya, mimi kwa majina naitwa Oscar Chawa wa Watulize Power.
Oscar Chawa wa Watulize Power.
Ya, ni kweli mimi ndo Chawa kwa sababu mimi ni mtu ambaye naangalia kitu ambacho kinafanya vizuri ndo naongea ukweli. Na kwa sasa mimi naona Watulize Power kabisa ndo wanafanya vizuri kabisa kuliko wasanii wote hapa kambini.
Okay, Watulize Power ndo wanafanya vizuri kuliko wasanii wote hapa kambini. Watulize Power wanapatikana wapi?
Ya, Watulize Power wanapatikana DRC pale Baraka ndo wanapatikana na kazi zao zote wanazifanya pale Baraka.
Ndio. Ndio.
Na ukiangalia Watulize Power katika kujituma kwao, aisee, wanafanya vizuri kabisa na imani Mwenyezi Mungu anazidi kuwapush, na ndio maana wanafanya kitu kinaenda kimataifa.
Ndio. Okay, poa. Hapo hapo na maswali ambayo nataka nikuulize. Nafikiri hapa kambini tuna movie mbili ambazo zimetrend, ziko on top. Kuna Nani Mwalimu, kuna School Game. Umeweza kusema kwamba Watulize Power wanafanya vizuri. Hivi una uhakika zile movie wanazofanya Watulize Power ni bora kuliko hizi zinazofanyika hapa kambini?
Ndiyo, Watulize Power kabisa, movie yao ina trend sana, kwa sababu ukiangalia hapo nyuma tu kidogo, movie ya Watulize Power ilikomentiwa na msanii ambaye anaitwa Clam, akacomment ile movie akasema kabisa hii inaenda na hii itafika mbali.
Ndio. Ndio.
Nikasema basi hapa kambini hamna msanii yoyote au hakuna kundi yoyote itakaye pimishana na kundi ambaye inaitwa Watulize Power, hamna kabisa.
Ndio. Hivi unahisi kipi kingine ambacho kimekupelekea wewe kuweza kuona kwamba Watulize Power wanafanya vitu ambavyo ni bora kuliko vitu vinavyofanyika hapa kambini?
Ya kwanza nikiangalia kazi zao zipo na ubora na ni kazi ambazo ukizipeleka kimataifa au kwa wasanii wengine wa nje, kabisa unasema hizi kazi ni kazi ambazo zinafanya basi tuonekane kabisa Kongo kuna vipaji.
Ndio. Okay, poa. Hata hao wanaofanya kazi hapa hapa kambini na wenyewe ni Wakongomani. Huo ubora unaozungumzia ni ubora upi? Ningehitaji utufafanulie ili hata hao ambao wanafanya kazi hapa kambini waweze kujifunza kutokana na kile ambacho kinafanyika DRC pale Baraka.
Ya kwanza niseme hapa kambini, wasanii hapa kambini hawapo serious na kazi zao, na ukiangalia mashuta pamoja na madirekta zao hawajui kazi, na ndio maana ukiangalia kazi zao zinaboronga.
Ndio.
Yaani mtu kabisa unasema da, hii sio kazi, kazi haina quality, kazi yani story yenyewe haieleweki, iko mbele ipo nyuma. Nasema no, hamna wasanii hapa kambini kabisa.
Hapo hapo ningetaka kujua hivi hizi kazi zinazofanyika hapa kambini hususan hizi movie mbili ambazo zinafukuzana hapa, kuna Nani Mwalimu na School Game, ni movie ambazo zimefanya vizuri mtandaoni, zinakimbiza, zina viewers nyingi sana sasa hivi. Unawezaje kusema kwamba sio bora wakati zinafuatiliwa sana?
Hamna bro, unajua usitishiwe sana na views. No. Zile ni views za kuboost. Wale wana boost. Sasa sisi Watulize Power tunaga kazi ya kuboost, tunaga huyo muda. Tunafanya kitu ambacho kipo real. Na ndio maana tunaonekana ndio hawa ni wasanii wakubwa.
Una uhakika na hilo kwamba wana boost views?
Ndio wana boost views, mimi mwenyewe nishawashuhudia wana boost. Ndio.
Wana boost kivipi? Kwani wanafanyeje mpaka wa boost views zao?
Ya mimi hapa nakupa mwezi huu mmoja views zao zitashuka zote.
Mmoja.
Ndio maana ndo utahakikisha kweli da hawa wana boost kabisa.
Baada ya mwezi mmoja zitashuka kuliko kusogea mbele.
Zote zitashuka, hii ndo nakwambia kweli.
Kwa wewe unawaamini sana Watulize Power kwamba ndo wanafanya kitu bora. Watulize Power wameshirikisha akina nani au kwenye kazi yao wamefanya na wasanii gani ambao ni wakubwa ambao labda wewe unawajua?
Ya kwanza niseme Watulize Power wenyewe kwa sasa hivi wana mpango wa kufanya collab na Clam Vevo.
Ndio.
Na ndio kitu ambacho wanajivunia, kitu kikubwa, kwa sababu ukiangalia ni watu ambao wako na wakilisha lugha yetu ya Kibembe na wanaifikisha mbali kwenye kazi ya movie.
Ndio.
Hususan gisi Nyago anavyofanya kuwakilisha kwenye mziki lugha ya Kibembe, na ndio Watulize Power na wenyewe wanafanya kitu ili kuwakilisha Kibembe kifike kimataifa.
Ndio.
Ndio kazi zao.
Kwa wewe tofauti gani unauona wa kazi ambazo zinafanyika Kongo Baraka na kazi ambazo zinafanyika hapa kambini? Utofauti gani ambao unauona?
Yeah, utofauti kwanza naweza nikasema ni ubora, na ukiangalia unaweza ukafanya kitu hapa kambini, wakifanya movie haitoki nje ya camp, haifiki hata Dar es Salaam, haifiki popote. Lakini sasa ukiangalia Watulize wakifanya kitu Lubumbashi, kuna msanii alikuwa anaitwa nani hapa na Goma, wameipenda sana kazi ya Watulize Power, na wenyewe tukasema ndio, hii ndo kazi pamoja pamoja, jinsi nilivyokuambia Clam, tukafurahi sana, na ndio tunaona hapa sisi ni wakubwa,
Ndio. Ndio. Okay, poa. Uhisi kwamba kitu kinachowapushi sana Watulize Power ni kutokana na wenyewe wako nchini kwao. Hawa walioko hapa kambini ni kama tumefungwa, tuko kwenye fence, hatuna uhuru wa kufanya vitu. Huoni kama hata hao ambao wanafanya kazi hapa kambini, laiti wangekuwa Kongo, either wangekuwa ni raia wa Tanzania, kazi zao zingefanya vizuri?
na ndio maana nataka kusema kwamba wenyewe wasijilinganishe na Watulize Power, kwa sababu wenyewe wapo hapa kambini hawajiwezi, hawana chochote.
Ndio.
Lakini sisi Watulize Power tukijisikia huu tufike Dar es Salaam kufanya kazi, tufike Kinshasa, ni sisi tu.
Ndio.
Ndio maana sisi tunajiita sisi ni wakubwa kuliko wasanii wote hapa kambini.
Haya, hapo hapo kuna issue ya hiyo ya wasanii hapa kambini, sanaa, muziki, hata wachongaji nyago pia sanaa, waigizaji hivyo hivyo. Huoni kama hapa kambini kuna vipaji zaidi ya Baraka? Kwa sababu hapa kambini nikigusa kidogo kwa upande wa muziki, tuna msanii Nyago sasa hivi ana hit song ambayo imefanya vizuri, imetrend na yuko kambini. Hivi huoni kama labda angekuwa yuko Baraka angefanya vizuri zaidi, aidha angekuwa ni raia?
Ndiyo, Nyagomena ingelikuwa ipo Baraka, I say sasa hivi tungekuwa tunamuita sijui kama ni Diamond au tungemuita Harmonize.
Ndio.
Lakini kuona gisi Nyagomeni kwa hapa kambini, ndio maana kiangalia yupo chini kabisa. Lakini hongera kwa Nyago sababu kitu anachokifanya afadhali.
Ndio.
Lakini mimi nazungumzia sana kwa wasanii waigizaji ambao wanatoa mamovie, mafilamu hapa kambini wapo chini, na ukiangalia movie zao wewe mwenyewe unaona mtandaoni movie inaitwa Nani Mwalimu.
Ndio.
Quality yenyewe ipo chini sana bro, chini.
Hapo hapo kwa upande wa quality, kweli una uhakika movie au video zinazofanyika Baraka zina quality nzuri kuliko ya hizi zinazofanyika hapa kambini?
Yes, kwa sababu quality kwanza inategemeana na kamera, unashoot na kamera ipi, na inategemeana na unamchukua shooter yupi.
Ndio.
Sasa wewe unachukua shooter ambaye shooter mwenyewe unganampa 50,000, unamlipa 50,000.
Ndio.
Sasa unategemea shooter afanye kitu ambacho kipo bora? No. Lakini sasa sisi kazi zetu nzuri, mashuta tunatoa Burundi, Bujumbura pale ndo wanakuja, wanafika pale Baraka wanafanya kazi zao, wakimaliza wanarudi.
Mbona kuna hizi issue zinazozagaa mitaani kwamba hata Baraka wakitaka kufanya vitu wanatafuta mashuta kutoka hapa kambini kwenda kuwashuti kule. Hilo unasemaje?
Hapana, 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 hiyo sio kweli, sio kweli kabisa, kwa sababu mimi nina imani Watulize Power jinsi watakavyokuja hapa kambini mwezi wa 8 watawachia vitu vingi sana wasanii hapa kambini.
Ndio. Kwa hiyo kumbe Watulize Power mwezi wa 8 watakuja hapa kambini kuja kufanya nini? Watakuja kufanya nini?
Ya hapo Watulize Power, kwa sababu bosi wao aliwasiliana na mimi akaniambia kwamba Watulize Power watakuja hapa kufanya show Youth Center pale kuwaonesha vijana kama Watulize Power wanakuja kufanya na kuonesha vipaji na wasanii hivyo hivyo waone, wachukue kitu au mfano kwa Watulize Power.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo hivyo gisi nilisema kitoka hapa kambini, sisi wote tunaingia Dar es Salaam kufanya kazi na Clam. Ndo issue zao ambao wanakuja kutembelea hapa kambini.
Okay, hapo hapo mimi ningetaka kukwambia au nikuulize kitu. Hivi huoni kama hapa kambini kuna kitu au kuna vipaji? Kwa sababu walitoka akina Jackson Kongo, walikuja hapa akina Kaluta, wamekuja hapa ni kama wamepotezwa na vijana ambao wamewakuta hapa kambini. Huoni kama hapa kambini kuna kitu ambacho ni kikubwa kuliko kile kinachofanyika Baraka?
Unajua nini bro? Jackson ana njaa. Jackson ana njaa ndo shida. Jackson ana njaa ndo maana anashindwa kufocus kwenye kazi yake.
Ndio.
Hebu ukiangalia focus ambayo Jackson alikuwa nayo Kongo na focus ambayo Jackson anayo hapa kambini, ya hapa kambini ipo chini, na ndio maana nakwambia Jackson ana njaa.
Ndio. Ndio. Okay, poa. Uhisi kwamba Jackson kuonekana hapa kambini yuko chini imetokana na kukuta watu ambao wana vipaji vikubwa zaidi yake?
Amna. Hapa Jackson alivyokuja amekuja kuharibu kipaji, lakini alivyokuwa Kongo alipendwa sana watu wengi na alikuwa na connection nyingi sana, lakini kuja kwake hapa kambini kumemfanya Jackson aonekane wa kawaida, na wakati ni mtu akirudi nyumbani basi kila kitu kitakuwa fresh.
Ndio. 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 Okay, poa. Kwa umekataa kabisa kwamba kazi zinazofanyika hapa kambini za sanaa hasa uigizaji, hizi movie ambazo zimetrend sasa hivi hapa kambini ambayo ni Nani Mwalimu na School Game, kwamba hazina ubora wowote, hazipo kwenye viwango vya kulinganishwa na movie ambazo zinafanyika pale Baraka.
Yeah, ndio maana mimi nasema mimi ni mzee wa busara.
Ndio.
Mimi naangalia kitu ambapo Kipo, yani kipo real, kipo katikati. Nasema hiki yes, naweza nikapita na hiki. Na ndio maana muda mwingine niko naangalia, nakaa chini nasema Watulize, mbona watu wanaweza? Mbona wapo vizuri?
Ndio.
Sasa hapa kambini wanafilia wapi? Nakuja kuona kambini bado sana. Kwa hiyo naweza nikasema wasanii kambini tujipange sana, tuwaige Watulize Power. Na watu wanaingiaga kwenye ma channel, unaangalia kwenye channel ya Watulize, unaandika Watulize Power.
Ndio.
Unaangalia kazi ya Watulize Power, unachukua kitu. Sasa wewe unakaa tu, hiyo itakusaidia nini?
Okay, mbali na ubora wa quality camera na mashooters ambao wanafanya kazi pale Baraka, vipi kuhusiana na stories zinazoandikwa? Hizi story ambazo zimeandikwa hapa kambini na zile story ambazo Watulize Power wanaandika, unaonaje? Mfano kuna story ambazo mimi naiongelea sasa hivi, hizi hapa ni movie ambazo zinakimbiza sana hapa kambini. Kuna hii School Game, kuna Nani Mwalimu. Hizi story zao unaonaje na zile story ambazo Watulize Power wameshaandika?
Ya kwanza naweza nikasema kwamba movie yetu ya college, kwa sababu sisi ndio tulikuwa wa kwanza kutengeneza hiyo story ya college.
Ndio.
Sasa kwenye TikTok ya Mzee Lukele ambaye ni CEO wa Watulize Power akapost kwamba kuna kazi inakuja ya college.
Ndio.
Sasa hao majamaa walivyoona sisi tunaposti kwenye TikTok college, wenyewe wakachukua, tuchukue idea, sisi tuweke nani mwalimu, kama vile tunacheza shuleni vile.
Ndio.
Sisi tukakuta mbona majamaa wanatuiba story? Tukaanza kuambia oya, sisi tumeposti TikTok movie ambayo inaitwa college.
Ndio.
Sasa kabla tujatangaza matangazo yetu ya movie, nyie mnafanya ujanja kuchukua story yetu. Tukaja kusema kumbe hao majamaa hawajui kutunga story.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Nani Mwalimu, School Game wamekopi kutoka kwenu?
Yes, walikopi walivyotuona sisi clip yetu walivyoiona pale TikTok wakaiba kabisa.
Ndio. Kwa ile trailer movie ambayo mliwekaga nyinyi, mliweka kabla ya wenyewe hawajafanya kazi yao?
Ndio sisi tuliweka kabla ya wenyewe, ndio maana wameiba.
Ah, kweli? Hatari sana. Oya, watazamaji wa Mauzo Classic TV, nafikiri mnatufuatilia vizuri. Director wa Nani Mwalimu, director wa School Game, mnaambiwa kwamba mliiba story za watu wengine. Hapo swali liko kwenu, mtatuambia ilikuwaje mpaka isemekane kwamba mliiba hiyo story. Kwa kitu kingine, kitu gani ambacho unaweza kuwashauri, kitu kipi au kipi ambacho utawashauri sasa madirector wa hapa kambini waweze kufanya ili na wenyewe wawe bora kama hao ambao wewe unawasema sana, unawajali na kusema kwamba hao ndo wanaweza. Wajifunze kitu gani kutoka kwao?
Ya kwanza niseme mimi navyoongea hapa kama chawa na naongea vitu ambavyo vipo kweli.
Ndio. Ndio.
Naweza nikasema wa madirector hapa kambini wajifunze sana vitu vikubwa kupitia Watulize Power, kwa sababu Watulize Power sasa hivi wanafanya kitu ambacho kinaenda kimataifa na kinafanya watu wengine waone hiki ni kitu ambacho kinawakilisha yani Kongo nzima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ndio maana naweza nikawashauri wajifunze sana, wafuatilie kazi za Watulize Power, waingie YouTube pale waandike Watulize Power, waingie TikTok waandike Mzee Lukele, basi watapata elimu kubwa ambayo itawasaidia kwenye kazi zao za movie hapa kambini.
Ndio.
Hiyo ndio nawashauri kabisa.
Lakini huoni kama hata madirector hapa kambini wanajitahidi, kwa sababu hapa tupo kambini. Sio kwamba tuna uhuru kama wenyewe wale ambao wako Baraka. Walioko Baraka wako huru, wako nchini kwao. Hapa kambini hao wamebanwa. Mpaka ifike kwenye stage ya movie za kambini kuanza kushindanishwa na movie ambazo zinafanyika watu wana uhuru wapo nchini kwao. Huoni kama hao walioko hapa kambini na wenyewe sasa hivi wanafanya vizuri? Huwezi kuwapongeza kwa hilo?
Hamna hapa kambini bado sana. Kuna kundi moja niliwahi kuitembelea, kundi ya Mbavu. Nikaangalia mazoezi nikasema hapa tunapoteza muda. Na ndio maana ukiangalia msanii yoyote akitoka Kongo Baraka, akitoka pale kwenye kundi ya Watulize Power, akija hapa kambini anaonekana bora.
Ndio.
Anaonekana bora sana. Ndio maana niko nataka kumaanisha kundi ya Watulize Power ni zaidi ya makundi mengi sana hapa kambini Nyarugusu, hata wakina Elocho. Sasa wakina Elocho utalinganisha kazi za kina Elocho na Watulize, Gatuzo, Echiba wanafanya nini?
Hebu tutajie msanii mmoja ambaye alitoka Baraka akaja kufanya vizuri hapa kambini.
Ya kuna msanii kwanza, msanii aliyetoka Baraka kuja kufanya hapa kwa kwanza ni Jackson wa Kizazi Kipya, wa pili Kaluta Zezeta.
Ndio. Hao wote unao wasema hapo walikuja kupotezwa hapa na vijana ambao wamewakuta hapa, na ndio maana nakwambia hapa kambini na kwenyewe kuna kitu. Wewe ukubali hilo, unakataa. Huoni kama kambini kuna kitu? Alikuja Kaluta akapotea, amekuja Jackson kapotea. Vijana walioko hapa hapa kambini ndio bado wana trend, wako vizuri. Hilo unalionaje wewe? Hebu tuambie kwanza, eh?
Sasa hivi watu ambao walikuja kuja kuwa mfano wa wasanii ama wa comedy hapa kambini ni Jackson na Kaluta Zezeta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ile yote ni kuonekana ni elimu ambao walitoa Kongo pale DRC Baraka.
Ndio.
Na walivyokuja hapa wakawa mfano kwa wengine.
Ndio.
Na ndio maana ukiangalia kazi za nani hapa Zezeta pamoja na Jackson ni mfano kwa wengine wasanii hapa kambini.
Ndio.
Na ndio maana nakwambia msanii wote akitokea pale Baraka, afu hususan akiwa kwenye contact na Watulize Power, aisee anakuwa mtu mkubwa sana.
Ndio. Kweli kweli.
Yes.
Kwa hawa kina Jackson na wenyewe na Zezeta Kaluta walipitia huko.
Walipitia pale Baraka.
Kwa hiyo ndo maana walikuja kuwa bora hapa.
Ndio, na ndio maana wa nani wa kizazi kipya alikuwa pale Baraka, alikuwa anafanya mazoezi pale kwenye Watulize Power kabisa, na mwenyewe anawajua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na akipata hii message yangu Jackson, bwana atasema ndio nilipitia pale.
Ndio. Ndio. Okay, nikuulize hapo hapo, unaweza ukajua shida ni nini au sababu ni nini hasa inayopelekea vijana wanaotoka Kongo wakija kufanya kazi hapa kambini wanapotea? Kipi ambacho kinawapelekea wenyewe kupotea? Kwa sababu mimi ninavyoona ni kama hapa kambini kuna vipaji vikubwa zaidi ya vile ambavyo viko Baraka, kwa sababu wakitoka Kongo wakija hapa wanapotea. Unaweza ukaniambia sababu ni nini inayowapoteza?
Ya kwanza naweza nikasema sababu zipo nyingi sana.
Ndio.
Msanii akitoka Kongo kuja hapa, kwanza ni uchumi. Naweza nikasema ni uchumi na njaa inasumbua sana wasanii hapa kambini.
Ndio.
Kwa sababu wasanii wa kambini hapa hawajui kuvaa.
Hawajui kuvaa shati.
Mimi naongea kweli. Mimi naongea kweli.
Ndio.
Ukiangalia wasanii wengi, mimi nishaonaga Elocho. Mimi nikasema hapa huyu Elocho akiingia kwenye Baraka, ifika pale Baraka, si wanamuona mtu wa kawaida. Na ndio maana nimesema kwamba hapa kambini wasanii njaa kinachowasumbua ni njaa, na hawana management ambayo inawafanya wawe focus kwenye kazi zao.
Kwa hiyo kinachowasumbua ni ile ya kuchenji maeneo ya kuishi. Mtu anapotoka Kongo anakuja hapa anakuwa bado mgeni, hana hili wala lile.
Okay.
Kwa hiyo unataka kutuambia hicho ndio kitu kinachowapoteza?
Ndio kitu kinachowapoteza kwa sababu kipato hawana.
Mtu kama Jackson Kaluta Zezeta wamekaa muda wa kutosha sasa hivi wako hapa kambini. Unaweza ukahisi ni kipi hasa ambacho kimewapelekea mpaka sasa hivi bado hawajarudi kwenye nafasi zao?
Ya, naweza nikasema Kaluta nilivyoongea naye siku hizi mbili tatu alikuwa sema alikuwa na mpango wa kurudi, lakini ana mkataba na kundi fulani hapo ndio inamzuia mzuia amlipe pesa zake.
Ndio.
Sio unaona kwanza wasanii walipo. Wewe mwenyewe si unaona msanii anakaa hapa anasubiri hela. Msanii alipwi. Sasa unategemea mimi nifanye nini?
Kwa hiyo hilo nalo changamoto.
Ndio changamoto ninazoziongelea, njaa
Kwa hiyo njaa ndio inawapoteza.
inawapoteza, msanii alipwi, msanii alipwi chochote, wewe unategemea nini? Unatoa toa tu, ndio maana kazi yenyewe hazina.
Kwa hawa hapa kambini wanaofanya vizuri na wako kwenye haya mazingira, wewe unawachukuliaje hao?
Mimi wenyewe nishakutana kwenye masherehe nyingi sana, kwenye bazee sana za wasanii, kutana wasanii, mimi mwenyewe naona wasanii bado sana. Bado sana, kwa sababu Watulize Power walikuwa na sherehe yao, walikuwa na show pale kwenye uwanja ambao unaitwa uwanja kubwa pale Baraka.
Ndio.
Walifanya kitu kikubwa, akafanya deputy fulani hivi, apendi kile kitu. Na sasa hivi Watulize Power ndo nitakwambia ni wakubwa. Katika hapo nyuma kulikuwa uchaguzi wa waziri madepute, lakini Watulize Power kazi zao zilifanywa deputy,
Watulize Power walimpushi mpaka akapata uongozi.
walimpushi akapata uongozi.
Jambo jema sana, wanastahili pongezi kwa hilo.
Okay.
Nini kingine ambacho unaweza ukamalizia, kwa sababu naona muda si rafiki? Kitu gani kingine ambacho unaweza kuwaambia waigizaji wa hapa kambini? Nini wajifunze kutoka kwa waigizaji ambao walioko Baraka?
Ya kwanza naweza nikawaambia waigizaji kutoka hapa kambini wajifunze kutengeneza connection kama jinsi Watulize Power wanavyotengeneza connection, na wasitegemee kila siku kutoa movie hapa tu kambini kuishia hapa kambini.
Ndio.
Wajitegemee kutoka kwanza nje kufanya collab na wasanii wa nje, jinsi Watulize Power na mpango wa kutoa collab na Clam.
Ndio. Ndio.
Na hivyo hivyo tena wategemee kutafuta soko nje ya camp, kwa sababu Watulize Power leo wanaongelewa kambini, wanatengeneza kitu kikubwa.
Ndio. Kama ilivyo hawa walofanya school game na nani mwalimu, si wanazungumzika Kongo Baraka sasa hivi?
Kwanza wenyewe wanazungumza kwa Kongo kwa sababu wenyewe ndio walijipendekeza.
Kweli?
Ndio
Niliwahi kuona interview ya director wa Watulize Power akiwa anazungumzia hizi movie ambazo zinafanyika hapa kambini. Hiyo issue ilikuwaje mpaka aweze kuwazungumzia kama hao walijipendekeza?
ya aliyefanya hiyo mchongo alikuwa ni Gatuzo pamoja na Echiba.
Ndio.
Waliambia Watulize Power kwa sababu sisi hatusikiki Baraka, kwa hiyo tunaomba mtuongelee hata kwa nusu pale Baraka, huenda tunaweza kuwa tunaongelewa.
Ndio. Ndio.
Wakanipigia simu nikamwambia basi sawa, fanyeni hivyo.
Kwa hiyo ukafanya connection ya wenyewe kuwaongelea kule.
Nikafanya connection ndio.
Ikafanya hiyo connection, ndio maana sasa hivi Gatuso wakamgusia pale, Echiba, Elocho wakamgusia pale kwa sababu ile connection kona ni wanetu wasishisha hapa kambini wafike kwanza Baraka na wenyewe.
Ndio. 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 Jambo jema, lakini Gatuso, Elocho, Chiba hawapo kwenye hizi movie mbili tunazoziongelea, School Game nani Mwalimu. Ilikuwaje hizi zingine zikazungumzika kule?
Ya ni kitu ambacho hamjui. Mkitaka kujua mengi kuhusu Mzee Lukele au Watulize Power na Echiba, mwingie TikTok ya Mzee Lukele, mtaiona ile vita ya Gatuso na Mzee Lukele, kwa sababu Gatuso alivyotoa clip ya kumtukana nani Berna, mbo huyo Mzee Lukele ndo baba yake ya Berna,
Ndio. Ndio. Baba yake kiaje? Baba yake wa kazi au
amna baba yake mzazi tena, na yeye ni comedy, akawafani na
baba yake mzazi? Akawa amewajibu.
akawajibu. Alivyowajibu vita ikaingia kimya kimya pale, ndo maana
Kwa hiyo hiyo ndio ikawa fursa ya kina Gatuso kuzungumzika Baraka.
ndiyo
Okay, poa kwako mtazamaji wa Mauzo Classic TV. Mpaka hapo niseme hatuna la ziada. Siku nyingine tukiweza kupata nafasi, niliokuletea kipindi hiki naitwa Fabrice. Tulikuwa naye Mr. Nani tena?
Oscar Chawa watulize power.
Oscar Chawa wa Watulize Power. Sio yeye tu peke yake, tuko na Master J Modo yuko nyuma ya kamera. Mpaka hapo sina la ziada. Siku nyingine naendelea tu kuifuatilia Mauzo Classic TV kwa kupata vigongo kama hivi. Story nyingi bado utazipata, bado tuna mengi ya kuongea, tuna mengi ya kuzungumzia. Wewe isogelee tu Mauzo Classic TV kwa raha zaidi.